Maana yake jambo la kwanza, ilikuwa mtoto wa Mungu lazima mtu ampokee Kristo. Ilikuwa, not ilikuwa, usiunganishe, ilikuwa, yani kisababisho cha kufanyika wewe mtoto wa Mungu. Maana yake nyenzo ya kwanza lazima umpokee. Sema amina. Ili kufanyika mtoto wa Mungu lazima umpokee. Lakini jambo la pili kwa waliaminio ni kufuatia kitendo cha imani. Lazima kuwepo tendo linaloendelea la kuamini neno la nani? La Kristo. Kumbe kumpokea ni hatua ya kwanza. Sema amina. Ndio maana maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Aliwapa nini? Uwezo gani sasa? Kumbe unaweza ukampokea lakini usiwe na uwezo. Sema amina. Bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Sasa naendelea, uwezo gani? Wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kwa hiyo ili kuwa mtoto wa Mungu, ili kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu, lazima iwe ni zoezi endelevu la kuendelea kumwamini. Sema amina. Yaani imani yako ijengeke kwamba uwezo nilio nao, uhai nilio nao, uzima nilio nao, hakuna mwanadamu awaye yeyote anayeweza kunipa uwezo huu. Nimeupata baada tu ya kumpokea. Sema amina. Halafu sikuishia kumpokea, bali nikamwamini. Sema amina. Sema amina kubwa kwa jina la Bwana. Haleluya, watoto wa Mungu aliye hai. Haleluya, watoto wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa nafsi za kibinadamu, wala si kwa mapenzi ya mwanadamu yeyote, bali ni kwa ile nguvu itokayo juu. Nataka nikwambie leo, bila kupewa uwezo, hata kama ungesema mimi ni mwana wa Mungu, lakini shetani atakuchezea tu. Unajua kuna watu wengi wamemwamini Kristo lakini hawajapewa uwezo. Sema amina. Kwa sababu kama shetani anakugaragaza, anakuvirigua kama karatasi, anakuchezea kama chapati, leo atakutumia, leo atakuotesha mandoto mabaya.